Okay, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe ni ushabiki ambaye ametuma ujumbe akisema, jambo patanisho, mimi ni John Kamau, ana miaka 43 na anasema anatoka Kiambu. Naomba mnipatanishe na mke wangu Ann Musembi ambaye ana miaka 39. Anasema tumekuwa kwa ndoa chini ya mwaka mmoja na tuko na watoto wawili ambao alikuja nao. Nilikosana na bibi yangu mwezi mmoja imeisha, baada ya mama mkwe wangu alianza baada ya mama mkwe kusema kuwa hapendi watu wa jamii fulani. Hapo ndiyo mke wangu alianza kubadilika. Mwishowe akaondoka na kurudi kwao Ukambani, na amenipatia namba ya mke wake pale. Okay.
Ni jamaa Mrima na mtu wa kwetu home.
Si nadhani nyinyi ni cousins, mbona mpendani tena jamani?
Wanatuitanga kazi.
Tulia hapo. Hiyo ni mambo ya mlima, mambo ya mlima mtamalizia huko.
Sisemi ni wakati gani.
Wacha tujaribu kuwapatanishe. Tupatanishe Bwana Kamau.
In fact, watuitangi kazi in-laws.
In-laws.
Yes.
Haya.
Please enter your password, followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Kamau tafadhali ushike simu yetu ili tuone. Nashangaa kwa nini hii nini imehang hapa kidogo, lakini naona
Thank you.
inarejea. Ili tusikie hii kesi yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kitengo cha patani.
Hello.
Kamau, habari gani?
Mzuri sana bwana Gidi.
Unaweza ongea kwa sauti hiyo, simu yako iko chini sana.
Nakupata.
Sauti iko chini.
Nakupata.
Unanipata? Umeweka speaker
Hapana.
na headphone?
Sijaweka.
Ai, kwa nini volume iko chini hivi? Unaweza ongeza volume hapo kwa simu yako?
Volume iko mwisho, iko mwisho.
Haya, hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea kati yako na huyu mke wako?
Mke wangu tumekaa tu vizuri.
Ongea kwa sauti Kamau, jamani, tukusikie vizuri. Ongea kwa sauti.
Tangu tumekuwa tukakaa tu vizuri.
We are anticipating.
Baada ya mwezi mmoja tu ya mambo ikaanza kubadilika. Wakati nimeenda huko kutoka mahali nafanya kazi kuenda kulipa nyumba, ndio nilipata amebadilika kabisa.
Ulipata amebadilika. Kwani amko mnaishi pamoja?
Kwa nilikuwa naendanga every weekend, naendanga huko every weekend.
Ulikuwa unaenda huko every weekend. Wapi huko?
Huko town.
Alikuwa anaishi town.
Nikifunga kazi ndio naenda.
Bwana Kamau, hii patanisho yako itabidi tuangalie itakuwa namna gani, kwa sababu hatukusikia hata kidogo.
Tukusikia kwa umbali sana.
Tunakusikia kwa umbali sana. Sijui shida ni simu yako. Nimeongeza volume hata pa kwetu na sikusikii.
Haunipati? Haunipati?
Hebu weka simu hapo mahali pa kuongelea, weka karibu na mdomo tukusikie.
Mimi nakupata.
Lakini sisi hatukupati vizuri. Hello?
Hello. Nakupata.
Hii itawezekana kweli?
Mimi nakupata vizuri.
Hebu basi ongea kwa sauti. Tunasema?
Nakuambia napenda mkipatanisha na huyo mke wangu.
Kwa hivyo
Nakupenda sana.
mlikosania nini haswa?
Sababu kamili hata mimi sioni, sababu nimekuwa tu nikifanya kila kitu na nikakwambia kama kuna mahali nilikukosea tu unisamehe na turudi penye tulikuwa tunakaa.
Nimeona hapo umeandika eti mama mkwe ni kama hakuwa anapendelea kwamba umeoa kwa jamii fulani. Hivyo ndio umeandika hapa.
Unajua wakati tulikaa tumekaa vizuri, imefika mahali wakaenda huko kwa kuna kitu inaitanga wanaenda kupewa baraka. Wakati wameenda kupewa baraka ndio alikuja akabadilika kidogo kidogo, tukakaa hivi, nikamwambia unataka twende kusalimia wazazi lini? Akaniambia my dear, wazazi wangu hawapendi kabila fulani na fulani, lakini hao washamaliza yao, sisi wacha wakifanya nini, wacha tukae, wacha tukae tu, hao washamaliza yao.
Kwa hivyo wewe unasema wazazi wake au kuwa anapendelea msichana wao kuolewa na wewe. Wewe unatoka jamii ya Kikuyu, si ndio?
Jamii nyingine tofauti.
Kwa hivyo unasema huyo mama mkwe hakuwa anataka hiyo.
Na huenda hiyo ndio unafikiri kwamba huenda hiyo ndio ilichangia mke wako kubadilika.
Sababu wakati alikuja na hiyo maneno ndio nianza kuona kila kitu imeanza kubadilika.
Okay, kwa hivyo baada ya pale aliondoka akaenda wapi? Bado mko pamoja, mnapatana, mnaongea ama iko vipi?
Mwisho text ya mwisho alinitumia tarehe 21 tu.
Kwa hivyo kutoka hiyo siku hamjaongea tena.
Pia ameniblock kila mahali. Text tu nikiapenda na text.
Okay, haya, hata ingawa najaribu kukusaidia ndugu yangu, lakini hii simu yako inanisumbua sana. Najaribu sana juu chini kukupata. Mpaka naona ni kama umeniweka kwa speaker.
Jaribu
Eh?
asijaweka kwa speaker.
Sikupati hata kidogo. Nang'ang'ana sana kukusikiza, lakini wacha nijaribu kumtafuta mke wako eh?
Aweka kwa speaker. Sawa.
Okay, shikilia hapo kidogo. Tumtafute huyo mwanadada na tuone kama ataweza kupatana eh.
Msembi.
Radio Jambo, Radio Jambo patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Stanbic Club 99 Biscuits. Feel poa na kila bite.
Haya, ningependa tumpate Bi Ann
Please enter your password.
ambaye hapatani na huyu
Thank you.
ili tuone kama wataweza kupatana.
All circuits are busy now.
Hii inamaanisha nini?
Hata nashangaa
All socket are busy ama namba yake ndiko busy.
labda.
Please enter your password. Thank you.
Tunajaribu tena kumpata Ann ili waweze kupatana na Bwana Kamau.
To copy this tune,
Hello.
Yes.
Yeah, naongea na Ann.
Mm.
Ann, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Mm. Mhm.
Sijui kama huwa unafuatilia kipindi ya Patanisho.
Siwachangi hizo vitu za Waluhya mimi. Hata sisikizangi, nasikianga zikiniboo. Mm.
Haki pole pole Ann. Sasa kuna huyu jamaa ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo.
Mm. Mm.
Anaitwa John Kamau.
John Kamau.
Yes.
Mm. Ni nani huyo? Amesema aje?
Anasema mlikuwa pamoja
Mm.
lakini ni kama umebadilika na hata sasa hivi ni kama mpatani tena.
Mm. Tulikuwa pamoja wapi tukifanya nini?
Eh?
Tulikuwa pamoja tukifanya nini?
Anasema mlikuwa wapenzi, anasema ni bwanako.
Ni kabila gani kwanza ndio niendelee zaidi?
Ukimaanisha nini mwanadada?
Which tribe is he? Because kuna watu siwezi ongea na wao. Mm.
Anaitwa John Kamau.
Mwambie huyo ujinga ya Waluhya apeleke kwao, waachane na Wakamba, awezani na Wakamba.
John Kamau ni Mluya.
Ni Mluhya, mwambie aache ufala. Mwambie nimemwambia ni mjinga wa mwisho.
Okay.
Mbona hatumiangi jina zake kwa simu za kwa laini zake? Mwambie ni mjinga. Asinipigie simu tena.
Okay.
Sasa anawaambia mfanye nini? Mtafutie bibi.
Okay, Ann.
Kama alishindwa kukaa na bibi yake atawezana naye wengine kweli?
Oh, alikuwa na bibi mwingine.
Hebu muulize bibi Mluhya alipeleka wapi ndio aanzane na Wakamba. Kama alishindwa kutunza bibi awezani naye wengine, mwambie ajilishe kwanza. Sitaki kuongea vibaya by the way.
Sasa bi umenishtua hata ndio maana unaona nimetulia. Hata
Mwambie arudie bibi yake kwanza, alee watoto wajue cost of having a wife. Acha kuchocha roho yake. Na mwambie asinitaje tena kwa hizo station za kwenu.
Okay. Okay. Kwa hivyo shida ilikuwa ni alikuwa na mke mwingine eh?
Mimi hata simjui, ni mtu anashindanga kusumbua watu.
Kwa hivyo hamjai kaa pamoja.
Tunakaa pamoja, Mkamba na Mluhya uliwahi sikia wakikaa pamoja?
Ah, huwa inafanyika. Si hata juzi umeona kuna Mjaluo amekuja kaoa Mkamba hapo, ilikuwa ni sherehe kubwa.
Mjaluo ako na akili, si Mluhya hana akili.
Ilikuwa ni sherehe, watu walikuja na helikopta, magari.
Mwambie pia hiyo pesa anatumia kuwatumia ujumbe Atumie kununua manguo, maboksa, ajioshe kwanza, arudie bibi, alee watoto hivyo.
Haya, hebu shikilia kidogo niongee na yeye kwa sababu yuko hapa kwa line. Bwana John,
Yes.
John Kamau.
Nakupata.
Umesikia vile huyu mwanadada anaongea?
Nimesikia.
Kwanza anasema wewe si Mkikuyu, wewe ni Mluya. Wewe John.
Nakupata. Nakupata.
Unatoka pande gani?
Magharibi mwa Kenya.
Na mbona usiongee kwa sauti ndugu yangu bana? Unajua nasumbuka sana kukupata.
Nakupata mimi.
Na huyu mrembo vile anaongea na madharau sana. Hata shaka hata simu. Anaongea na madharau, hata nimeshindwa hata kuendelea kuongea na yeye. Anaongea na madharau na huyo Ann Musembi. Unajua karibu nimsomee, lakini nikasema wacha ningoje tu. Nime hold my horse. Unajua ku hold your horses.
You did.
I tried.
Unaona hivyo hivyo tu anaongea. Hata hivyo ndio tulikuwa tunakaa tu akiongea hivyo. Hata ningekuwa mtu wa hasira tungekuwa
Sasa mwanamke kama huyo unataka kuishi naye namna gani? Na anasema wewe uko na bibi mwingine.
tumeachana. Ningempata kama
Unajua simu yako nao sikusikii, kwa hivyo natatizika sana bwana Kamau. Ha? Na wacha nikuulize, hii jina Kamau ulitoa wapi?
hiyo ni ya mama.
Ulipewa nyumbani? Ama mama ndiye anatoka Mlima Kenya? Ah, alafu baba anatoka Western, eh? Ah, okay. Haya, sasa fanya hivi ndugu yangu, kwa sababu simu yako pia iko na shida, hatuwezi endelea kuzungumza na huyo mwanadada vile anaongea, huyu hata mimi siwezi kupatanisha na yeye. Hiyo ni madharau ya hali ya juu. Mimi kile ambacho ningependa kushauri wewe, kama inawezekana, tafadhali angazia mpango wako, yani mipango yako tofauti. Lakini huyo mwanadada vile anazungumza, hata sitaki kumpigia simu tena. Ameongea uchafu sana. So umesikia vile amezungumza?
Hiyo ndio anaongeanga tu
Hivyo ndio anaongeanga. Na wewe unapenda mtu kama huyo?
yake. Sasa huwa na regret sababu mahali bwana yake tunaongeanga naye sana, ananiambia tu hata yeye alimuacha tu, kwa sana alimuacha tu.
Yaani unaongea na ex wake, bwanake.
Ananiambia ati huyo alimuacha tu.
Sasa bwanake pia anakuambia alimwacha tu.
Bwana yake alimuacha.
Sasa wewe kitu mwanamume mwenzako ametema, wewe unaendea nini ndugu yangu bwana John?
Ndio na regret kabisa.
Una regret. Okay. Kwa hivyo itabidi niache nimalizie patanisho hapo, lakini wewe itabidi uweze kujiangazia, lakini kwa mengi zaidi wanajambo watakupatia ushauri, eh? Ni sawa?
Haya.
Where?
Jamani, wanaume wengine bana. Na unajua huyu mama ni kama alikuja na watoto wawili, eh?
Exactly.
Na vile anazungumza aligundua kwamba huyu ni Mluya.
Yeah.
Na sijui kwa nini analeta hii mambo ya ukabila.
I say.
Kwanza kabisa ni mkabila mkubwa sana huyo Ann Musembi.
Yes.
Vile ameanza kuongea ati hebu muulize kwanza ni kabila gani?
Can you imagine?
Eh? Na watu wanaoana. Juzi kumekuwa na harusi moja kubwa. Mjaluo ameenda kwa kule Ukambani mpaka wanadada wakaanza kulia kwenye mtandao.
Eh?
Lakini ni kwa sababu ya mapenzi.
It's
Eh? Mapenzi haichagui ukabila.
kabisa.
Eh?
Eh?
Sasa yeye vile anaongea hapa anaongea mambo yake. Huyo mwanadada anyway, wacha tumalizie hapo. Tupatie wanajambo nafasi waweze kutoa sauti.
Gidi. Ati kuna mjaluo aliland na helicopter Ukambani.
Haukuona. Ilikuwa hii juzi juzi hapa, ilikuwa Saturday.
Yes.
Ilikuwa kubwa sana bana.
By the way, nimeiona.
Umeiona kwa mtandao?
Yes, exactly.
Eh? Na kwa sababu wanapendana.
Eh? Yes.
Lakini sasa huyu mwanadada anaanza kusema oh sijui
Kabila gani?
kabila gani na mambo kama hayo.
Eh?
Bure kabisa huyo mwanadada. Na namuombea afundishwe na dunia mahali yuko pale.
Radio Jambo patanisho.